Mateka wa Al-Shabaab wanaendelea kuteseka nchini Somalia chini ya wapiganaji, huku serikali ya Kenya ikisusia kulishughulikia suala hilo.
Na takriban Wakenya 15 wametekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab katika miaka miwili iliyopita, huku familia zao zikiendelea kuishi na wasiwasi wasijue hatma ya wapendwa wao.
Familia ya mkuu wa wilaya ya Burdei Edward Yesse Mule inaendelea kusubiri kuona iwapo mfanyikazi huyo wa serikali ataachiliwa huru pale maafisa wa usalama watakapoingia nchini Somalia na hatimaye kumwokoa.
Nchi ya Somalia imekuwa vitani kwa zaidi ya miongo miwili, huku usalama ukiwa neno tu wasilofahamu umuhimu wake. Miji mbalimbali imetawaliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kwa muda, jambo ambalo linaendelea kuwaathiri Wakenya wanaoishi mipakani. Mwezi Januari, Al-Shabaab walimuua afisa mmoja wa ujasusi wa Ufaransa anayefahamika kwa jina la Denis Allex, jasusi aliyekamatwa na kuwa habusu kwa Al-Shabaab kwa zaidi ya miaka mitatu. Ndio zimu linalowasubiri familia yake mkuu wa wilaya ya Burdei Mule Yesse. Mule na wenzake wanne walitekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2012. Wanamgambo wa Al-Shabaab wameitaka serikali ya Kenya kuachilia huru wafungwa wote wa Al-Shabaab katika jela za humu nchini, la sivyo wataangamiza mateka wao. Familia yake inaamini kwamba serikali mpya itawasaidia kuokoa kutoka kwa mkono wa wanamgambo hao.
It is a bit difficult, a bit sensitive, but you remember there was a time Al-Shabaab issued a threat on the lives of our beloved ones, and we went out of our way as families. In fact, it's not just our family. There are 6 families. We came together as families of the hostages, the 6 hostages. We sent our agent to Somalia, and we still believe that we will ensure that our people come back home.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.